Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika balfi nzuri sana ambazo unaweza ukanywa na kahawa, ukanywa na soda au kitu chochote. Na hii video ilikuwa ni ya sikukuu lakini nimechelewa kuitia. Basi nimetumia vanila nusu kijiko, rangi ya kijani, rangi nyekundu, na nimetumia sukari nusu na robo, maji nusu na robo, maziwa nusu na robo, nimetumia na siagi kijiko kimoja. Nimeanza kutia sukari yangu, halafu nitaweka na maji, nitaweka na vanila, nitaanza kuipika. Mpenzi hapo hakikisha unafuata vipimo vizuri na inavyofanywa. Maji, sukari, maziwa, vipimo viende sawa. Kama unataka kufanya hii nusu na robo, ama unataka kufanya kikombe kimoja na nusu, yani mara mbili yake, pia sio mbaya. Ilipoanza kuchemka sukari yangu nimetia ile siagi, na ilipokuwa inachemka vizuri basi itakuwa inanatanata kama unavyoiona hapo nimekuonyesha, ujue iko tayari. Utachukua maziwa yako utaanza kuweka na kuanza kukoroga haraka haraka bila kuachia mkono, huku ukiwa umepunguza moto, umeweka moto mdogo wa mwisho kabisa ili isiweze kuungua. Usifanye haraka, utaipika kwa moto mdogo mdogo kama unavyoona mimi nafanya hapo, mpaka itakuja kuanza kujishika. Ukishaanza kuiona sufuria pamoja na maziwa yako yanakuwa kama unavyoyaona hapo, umeona yanajiachia, hayashikani, basi uhakikishe iko tayari na utaitoa, utaitia katika sahani ambayo tayari nishaipaka mafuta, na hapo iko ya moto. Kwa hiyo utaiacha kidogo ipoe, halafu utaanza kutia rangi zako. Nimetumia rangi nyekundu kama ya pinki, rangi yake hiyo nyekundu ya pink. Nimetumia na rangi ya kijani kidogo, lakini unaweza kutumia rangi unayopenda mwenyewe kama unavyoona hapo. Kwa hiyo mimi nimechanganyia hapo hapo tu. Nimetaka nyeupe iwemo, nyekundu iwemo na kijani iwemo kama hivyo. Lakini unaweza kugawa mafungu sehemu tofauti tofauti na ukatia rangi, alafu kazi ukawa chukua kipande cha huku na cha huku na cha huku, ukawa unatengeneza viboli vyako kama unavyoona mimi nafanya hapo. Basi nimemaliza zote kuzifanya kama hivyo. Umeona eh? Wapenzi wangu, alhamdulillah, sikukuu tumemaliza salama, tunaendelea na mapishi yetu sasa. Nitajitahidi kuwaletea mapishi mara kwa mara insha Allah. Basi utatia katika kidude chako kama hivyo, halafu utabinya kama hivyo. Umeona eh? Hiyo iko tayari. Tutaendelea tena kutia kidude chako kama hivyo, halafu utaendelea kuchukua duara lako kama hivyo ulilofanya, yani kiboli chako, uhakikishe unaibinya na inagusa sehemu zote za pembeni humo, ili kuweza kupata shepu yako nzuri wakati wa kuitoa. Halafu utachukua utabinya kama hivyo, kama unavyoona, na hiyo yenyewe vile vile itakuwa na shepu yake kama hiyo nzuri. Kwa hiyo vidude hivi unakuwa unaweza kubadilisha ukatia ndani design tofauti tofauti kama ulivyoona mimi nafanya hapo. Asanteni sana na iko tayari. Kama hujawahi kusubscribe, please usiache kusubscribe. Na Instagram naitwa Asha Yummy, na kama hujawahi kubonyeza neno lililoandikwa subscribe usiache kulibonyeza, na kama utakuwa umependa usiache kulike na usiache kunywa na kahawa nzuri sana. Shukrani.